Haleluya. Biblia inasema kama vile Mungu alipenda dunia akatoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako kama hakupati yake hakupendaki. Ni kweli, kama hakupati yake kweli, kama hakupati yake tu, kama haupati yake Mungu, eske unamupendaka? Kama unapenda pana, si vile? Kama unapenda mtoto wa batu mupatie. Sikia. Hatuko tunasema muformule ya kiroho, tuko tunasema mumwili. Kama unapenda pastere wako mupatie. Kama unanipenda au yanipatiaka kitu, manake haunipendi. Si vile? Eske mnasikia ni vya kuwazawaza vya kwenda mbali? Kama haupende Mungu na Mungu hata kupenda. Haleluya. Kama unapenda uko naomba maombi ya kulia, kuna kwaka maombi ya kulia. Manake wewe juu uuze tu kalipapa ifo napanda mlima SSLK, haviwezekani? Haviwezekani. Kuna kwaka jene zingine zenye mtumishi anaweza omba juu upako ipande. Lakini we Mkristo, we mwenyewe uko na besoin ya makuta ya kulipa loyer. Eske mpaka upande? Maana kila mwezi kuisha unapanda mlima, mwezi kuisha unapanda mlima? Hapana. Haleluya. Baba yetu ni baba yetu na anatujua. Anajua ya kwamba hatuwezi lala nje, ifo tunalala mnyumba. Haleluya. Anajua ya kwamba kama alikuumba akakupatia maziwa mkifua ni juu inyonyeshe mtoto. Na juu inyonyeshe mtoto ifo unapita mundoa. Haleluya. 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 Ambia mwenzako hautalia tena. Niliuliza bibi yangu, niko na ushuhuda za mingi, niko na deni ya Mungu ya ushuhuda. Mimi napenda nikuwe pia mimi nashuhudia na fiere. Unaweza kushuhudia na fiere? Naletaka sadaka ya uzito. Haleluya. Niliuliza bibi yangu, mbona tulionaka zamani? Eske uliniona niko na bahati ya makuta ile mbele sai masiku? Naye akashituka akanambia kwa ukweli haukwako unazipataka vile. Sasa eske ulishaka ikalo jiulize ni kitu gani kenye kilipitikana? Juu mimi sikwenda kwa madawa, sikwenda kwa bafumu, mimi nayoa tu papa, nikichoka mimi nenda kwa papa, mimi namwambia papa uniombee. Nikipata kadime yangu mimi namwambia kasemea yako maneno. Na mimi najua kama ile njoo dawa yangu. Haleluya. Ndiyo ilifikia nafasi kwenye mimi nakutana, maisha yangu inafunguka. Donc na njia yenye sikuwa na wazi yake mimi naweza pata mo pesa, mimi naipata mo pesa. Na kwa leo jina yangu iko naenda mbali. Eske amuionake? Eske mimi najulikana kwa mema wala kwa mabaya? Haleluya. Niko na kufundisha banitaka nguvu ya sadaka. Sadaka inaweza tuma jina yako inajulikana kwa mazuri. Na jina yako ikijulikana kwa mazuri, njia zako zitafunguka. Mimi si yangu bakubwa, lakini nilikuwa pale nikasikia maire de la ville ananiita. Maire de la ville wa Goma. Sasa niko nakuya nikasema mimi sitaogopa juu ananiambia atanifunga. Akasema atanifunga, nikasema eske huyu papa anaweza niita anifunge tu nilifanya nini? Nilifanya mabaya. Mimi sina mabaya, mimi najulikana kwa mema. Nikasema dans tous les cas hata nifunga juu Eli iko pale. Na sali niandikia yeye peke. Nikamwambia mimi nenda kanisa mwana Eli. Haleluya. Hakuna bahati sawa ukuwe na mtu ndani. Nilikuya na adabu, mimi nafika ku biro ya Eli, papa Eli ananiambia ikala kwanza pale. Usiogope. Maire de la ville kuna kutafuta. Yeye pia kanitengenezea njia. Haleluya. Mungu ataweka watu wa kukutengenezea njia. Juu ya nini? Juu ya sadaka tu. Nilifika kwa maire de la ville akaniembrasser. Akaniambia ase Nilikuwa napenda nikuone. Nikasema kumi na mimi bangeniambiaka nilikuwa napenda nikuone. Akanambia kazi uko nafanya juu ya kusaidia wakosefu inanitushe, mimi nakawia, mimi nakufataka. Akatosha, nilikuwa na Shakila, akatosha $100 akanipatia. Akanambia mtoto fulani ule mwanagonjwa nione uko nampublier, wewe ndio imepatie. Na shi watoto wa home church tulifunzwa uaminifu. Nikabeba ile $100 nikaipatia ule mtu. Kisha nikamwambia fanya video umtumie, mwambie papa nilipata ile $100. Akafanya video tukaitumia kiongozi. Juu kiongozi ya comprendre que sikukuwa na besoin ya kutosha yako meme hata $1. Biblia inasema anayekuwa mwaminifu kwa machache atakuwa mwaminifu kwa mengi. Maire de la ville hakunichoka, akaanza niita sasa si mtu anaitaka rafiki yake. Ananiita mchana, ananiita usiku, ananiita magharibi. Nikasema si kina nguvu huyo. Ukicheza na mimi nakuitia kina nguvu, niko na nimero yake hapa. Juu ya nini tu? Juu ya sadaka tu. Niko nabafundisha puissance ya sadaka. Aliniita akaniambia niko nakutafuta se na na wale watu yako ya media. Nikasema niko na watu yangu ya media. Nikasema mimi sina watu ya media mingi, niko na mtu ananifilm akatoka telefoni, nikasema ndashuka nabo tu. Nikashuka nabo. Tukutanane wapi? Ku general. Tunafika ku general, anakuja na basoda wale. Unakisema nenda mbio mbio. Tunaingia mu general, kila mtu anakuwa panike mule. Ananisindikiza, ananiambia huko natunzisha mtoto humu, lakini mimi nakuya mulipia. Akatosha, alikuta nishalipa. Mimi nilikuwa nishalipa zamani. Mais malgré alitosha tena $300. Akatosha $300, akatosha kikarto kia maziwa vitano. Akapatia mgonjwa mule na akaniambia hivi, kila fasi kwenye utatumika mgoma, ukuye na barua ya mchungaji wako ndapiga yako kashe, hakuna kwenye banaweza kufunga. Haleluya. Niko na kuonesha nguvu ya sadaka. Sadaka mimi nakuambia kila kwenye utaendaka, kama unapenda udomine utawale pale, hiyo achilia. Haleluya. Hata umu mkanisa mtu mwana anaweza kuya umu anatukula mapoint sie bote hatutasemaka juu ya nini anayofa nini anayoachilia. Sasa nikwambie, ukiachilia kwa mwanadamu, mwanadamu anayosema tu nini merci. Na sana sikia njala tena kesho na sababu kio ulimupatiaka. Lakini huyu Mungu ukifurahisha tu roho yake tu, unaiona merci ya Mungu. Merci ya Mungu. Mlango itafunguka, ingine nafunguka, ingine nafunguka, ingine nafunguka. Haleluya. Sadaka zako hazitakufa bure. Sa uko natolea Mungu, usikuwe na mwesprit yako ke uko natolea mwanadamu. Uko nakuwa mwesprit yako ke niko natolea huyu Mungu wa majeshi. Mali na dhahabu vyote vinatoka kwake. Maisha yako unahitaji vitu vya mingi, unahitaji nyumba, unahitaji viatu, unahitaji manguo, unahitaji kazi, unahitaji vitu vya mingi. Ule Mungu njo Mungu mwenye unaweza lomba lundi anakupatia, mardi anakupatia, mercredi anakupatia, jeudi, vendredi, samedi, janvier, février, hata kuchoka. Lakini mwanadamu hata ni ndugu yako anakupendaka, wende mlomba rasio lundi, atasema huyu ni ndugu yangu, hata kufa na njala atakupatia. Utakuya mardi, atasema mara maisha yake inakuwa ngufu, atakupatia. So naanza fika mercredi pale, unaanza sikia hodi haitoshe tena karibu ya mbio mbio, inaanza kuwa na saa ingine wanaanza kuambia ndugu yako haiko na japo iko wapi? Iko. Lakini huyu baba Mungu huyu njoo mwenye tunaombaka lundi, hata choko na muomba viatu anakupatia, unamlomba zaloya anakupatia, unamwambia nonipe na nyumba na batoto waisha bafukuza kwa masomo, ase na bibi yangu iko na mimba, ase na mama yangu iko mpangai ifo namlipia. Donc huyu Mungu unaweza mpatia rekete hata 10, lakini hata sirika. Haleluya. Ndio maana mimi nakwambia mpendwa, kama unataka siri ya mafanikio, siri ya mafanikio, kuwa natoa fungu la 10, madirisha yako ya mbinguni itafunguka. Haleluya. Madirisha ya mbinguni itafunguka na maisha yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Eske ni vya kimwili wala ni vya kiroho? Eske aka ka message ni ka Mungu wala unasikia ni kangu? Muko vya kimungu ndani? Mimi siko mhubiri, sikujitayarisha. Mimi naona tu tunatafuta mhubiri wa sadaka tunamkosa. Haleluya. Wala kama iko lakini mimi namkula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na banasemaka le monde appartient au plus rapide. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nahubiria grave na sasa vinageuka vya danger na vya kutabiri. Vya kutabiri vinakuwa mumii. Lakini sitatabiri. Unabii yangu mkubwa kwako, Mungu anaenda kulipa sadaka zako zote zenye ulitoa. Haleluya. Unabii mkubwa juu ya hii kanisa. Eske mko mnaona? Mimi natabambia unabii Mungu anipatia karambia. Hii kanisa ina changer chapitre. Mungu anabadilisha chapitre ya hii kanisa. Haleluya. Hii kanisa tuko tu obligé kuijenga, tuibomole kama tutafanya yetu wala tuuze fasi nyingine. Juu Mungu analeta chapitre ya mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leta sadaka zako, Mungu anaenda kuzimultiplier mara 2000, mara 10,000. Mungu akubariki.